Katibu wa NEC Idara ya Siasa na Uhusiano wa Kimataifa Kanali mstaafu Ngemela Lubinga tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2019 alitembelea hospitali mpya ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, kata ya Lugelele, kitongoji cha Mpunga Lelini, na kukagua maendeleo ya ujenzi wa hospitali hiyo. Katika ukaguzi huo, katibu huyo hajaridhishwa na gharama za ujenzi wa hospitali hiyo na kuagiza TAKUKURU ifanye uchunguzi wa kina. Kwa undani wa taarifa hii ungana nasi kupitia HAROUB TV Online.
Dhamana uliyopewa itekeleze, isaidie serikali. Na ningeomba watu wa TAKUKURU, bahati mbaya wapo, kamata hawa watu waweke mahabusu yenye mbigili. Unajua nini inauma, watu wanaumia hivi. Nyinyi wewe kijijini kwenu wapi?
Kijijini kwangu mimi ni hapa hapa.
Ndio umezaliwa hapa. Una bahati. Unajua wenzako hapa wanavyoteseka, eh? Hawana huduma, serikali imeleta hela, watu wanafanya uhuni. Mimi hilo ndio kwangu jamani, mtusaidie, tuisaidie serikali. Na rais vingine visiwe vikamletea ugonjwa wa moyo. Hivi tunapaswa tuvimalize. Na kwa hiyo ushauri wangu, wewe andika pepa yako, alternative solution, badala ya kujenga majengo saba unapendekeza yafuatayo. Na hawa wanaojenga wanaotumia force account wanasimamiwa. Mimi nimekueleza jengo la Mwalimu Butiama pale Chato kuna jengo la halmashauri. Umesikia? Nenda uone Ikulu ya Singida. Nenda uone nyumba za ofisi za vyama vya chama cha walimu. Zile mainjinia waliokuwa wanasimamia ndio walikuwa lakini fundi yule fundi huyo anaelekezwa. Nimekubali kwamba jengo hili na fedha zilizokuja vyoani, ndio maana nyaraka zingine hazionekani, lakini jengo lenyewe ni bora, linaweza likatumika kwa sababu wametumia wataalamu kuchunguza. Lakini nimewashauri kwamba kutumia mafundi loko hakuna maana kujenga vya kienyeji. Msimamizi ambaye ni muhandisi na muhandisi msaidizi na wasimamizi wengine wasimamie vizuri, hela inayokuja itumike. Na waishauri serikali badala ya kujenga nyumba saba wajenge jengo moja, ili kwamba liendane na dunia ya leo na vile vile liendane kwamba leo watu ni wachache, lakini watu wataongezeka. Hiyo hospitali itataka kuongeza majengo mengine. Ukijenga kwa mfano hapo amesema wanataka kujenga jengo la x-ray peke yake, jengo la maabara peke yake, wodi ya wazazi peke yake, jengo la store ya dawa peke yake. Hivi vitu si busara. Ni busara tukaenda taratibu, kama ni kukopa hela tukakopa, tukajenga jengo moja zuri linaloendana na dunia na Tanzania ya leo, ili liwe na heshima. Lakini nawataka madiwani kusimamia kwa karibu miradi yote ya halmashauri, kwa sababu wao ndio wana dhamana hiyo. Na chama tawala katika wilaya ya Mbarali ihakikishe kwamba na yenyewe inachukua jukumu la kutembelea hii miradi ili dhamana ya chama ya kupewa madaraka kwa awamu ya tano ikamilike ipasavyo, kwamba tunafanya vitu vilivyo vizuri, kama ambavyo rais wetu, mwenyekiti wetu wa chama ametuletea ndege nzuri, amejenga flyover nzuri, anajenga exchange road pale Mbugo nzuri. Tunataka tufanye kazi kwa kutumia wasomi. Wasomi watumie nafasi yao kuisaidia serikali. Na nimekuoti mwalimu mwaka 68 alitoa hotuba Liberia akiongelea intellectual need society. Ukisoma analysis kwenye kitabu chake cha Money and Development, ana maana kwamba msomi lazima utumike kumaliza matatizo ndani ya jamii. Sasa wasomi wasiwe mzigo wa kuongeza matatizo ndani ya jamii.
Asas Dairies Limited Iringa tumeaminiwa na kushinda tuzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa katika uandaaji wa maziwa halisi ya kunywa yanayotokana na ng'ombe. Uimara wa afya yako ndiyo dhamira yetu. Asas Yogurt Cups, nyepesi kubebeka katika ladha ya vanilla, mango, raspberry, pineapple, passion, chocolate na plain kwa wenye kisukari. Asas Drink Yogurt, ujazo wa gramu 400 itakuburudisha kwa ladha ya vanilla, strawberry, mixed fruit, chocolate na plain kwa wenye kisukari. Asas Bucket Yogurt kwa ujazo wa lita 4. Asas Flavored Milk UHT katika ladha strawberry, vanilla, coffee na chocolate. Asas Mtindi kwa ujazo wa nusu lita. Maziwa ya Asas ni matamu na yanapatikana mikoa yote Tanzania. Wasiliana na huduma kwa mteja kwa simu nambari 0754442444 au 0710300300. Asas Dairies Limited Iringa. Quality is our excellence.
Kazi ni kwako.